Waulize hao wanaopelekana mtandaoni. Ameshawahi kupeleka swala la mke wake mitandaoni? Kama hajawahi kupeleka swala la mke wake mitandaoni, kwa nini hili la kanisa alipeleke mtandaoni? Kwani unafikiri kwamba ndoa ina uzito kuliko kanisa? Ni mara ngapi mke wako, ni mara ngapi mke wa mchungaji, mke wa viongozi, wake wa viongozi wanawakosea viongozi ndani ya nyumba zao? Wameshawahi kutoka kuwapeleka mitandaoni? Kwa nini? Kwa nini familia mbili ndani ya kanisa za waumini, mke na mume wakigombana, wanamaliza hayo mambo na wanakataza mke asiyapeleke mtandaoni na mume asipeleke mtandaoni? Sasa kwa nini tatizo likitokea kanisani walipeleke mitandaoni haraka sana? Kwani wanaona ni heshima, ni kuheshimu ndoa ni heshima sana kuliko kuheshimu kanisa la Mungu? Vile vile unavyojizuia kutokupeleka swala la mke wako mtandaoni anapokukosea, kwa sababu mke anaweza akakosea mume na mume anaweza akakosea mke humo ndani, lakini mkashindwa kupelekana mitandaoni. Na hayo ndio mafundisho yetu. Vile vile na kanisa, huwezi kupeleka swala la kanisa ukalipeleka mtandaoni, maana kanisa ina uzito kuliko ndoa yako. Ni mara ngapi tunawakosea wake zetu? Ni mara ngapi wake zetu wanatukosea, lakini hatuwapeleki mitandaoni? Kitu gani kinatuzuia tusiende huko? Napewe sifa, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakwenda straight kwenye pointi, kwenye swali ambalo mimi nimeulizwa, mimi mwenyewe binafsi niliulizwa kwamba je, ni halali kanisa kumtenga mtu mitandaoni? Hilo ndio swali ambalo tutakwenda kulijibu siku ya leo. Na mimi sikujibu hili swali kwa sababu zangu binafsi, lakini leo ninakuja kulijibu, japokuwa watu wengi wanaliuliza hili swali sana. Kwa sababu gani ninalijibu? Kwa sababu kimaandiko ninaruhusiwa kujibu maswali. Maandiko nasema iweni tayari kumjibu mtu yeyote akuulizaye maswali. Kwa hiyo mimi kama mtumishi wa Mungu nikiuliza swali zaidi sana, haswa swali hizi ambazo zinachanganya watu, lazima niwe tayari kujibu na nitajibu kwa mujibu wa maandiko. Kwanza ninataka nitahadharishe watu kwamba kanisa kumtenga mtu ambaye ameanguka katika dhambi, kwa mfano kama dhambi ya uzinzi, sio vibaya. Kanisa lina uhalali. Ukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 5 mstari wa 9, utakuta Paulo anazungumza habari za wazinzi. Mtu akiitwa kama ni ndugu, mtu akiitwa ameokoka, ndugu katika Kristo, lakini anazidi kufanya usharati, ni mzinzi, anaendelea na vimazambi mazambi, mtu huyo ni lazima tusichangamane nao. Ndio Paulo amesema, niliwaandikia katika barua yangu kwamba msichangamane na wazinzi. Umeona? Kwa hiyo somo langu la leo sio kuhusu kutengwa, watu kutengwa, ni nani anapaswa kutengwa, je kutengwa, hapana. Hilo ni somo lingine ambalo mimi nitakuja kulifundisha, linakuwaga moyoni mwangu siku nyingi. Lakini hapa kwanza acha tujibu hili swali. Sasa Paulo alileta utaratibu wa kuwatenga watu, wa kutatua matatizo yaliyoko kanisani. Huu utaratibu ndo ninakuja kujibu na kujibu haraka. Hapana, kanisa halipaswi kuwatenga watu mitandaoni, hapana. Ndugu msikilizaji unayenisikiliza, na wewe ambao unauliza haya maswali sana, na wewe ambao ulikuja kuniuliza maswali kibibilia, hapana, hatupaswi kutenga watu mitandaoni, hatupaswi kutenga watu hadharani mbele ya watu wasioamini. Nitakuprove na maandiko, kwa sababu hilo swala liko ndani ya Biblia. Naomba sasa unifuate vizuri. Paulo anasema katika kitabu cha Wakorinto sura yake ya 6, je, mmoja wenu akiwa anashitaka juu ya mwenzake athubutuje kushitaki mbele ya wasio haki? Umeona, Paulo anaanza kukanya hili jambo. Kama ndani ya kanisa mna tatizo, munawezaje kwenda kwa watu ambao hawaamini Wasio haki ndio mnakwenda kupeleka mashtaka yenu. Ukiona kanisa linaanza kupeleka mambo ya mashitaka ya ndani ya kanisa kuyapeleka mitandaoni, wanavunja ili andiko, wanashindwa kufata utaratibu wa ili andiko. Shuka. Neno la Mungu linasema, je, mmoja wenu akiwa anashitaka juu ya mwenzake, athubutuje kushitaki mbele ya wasio haki, wala si mbele ya watakatifu? Kwa hiyo kibibilia inaruhusiwa kumtenga mtu hadharani mbele ya watakatifu. Yaani ndani ya kanisa mtu akikosa, akishikwa na tatizo lolote la uzinzi, la kupigana, usharati, unasimama, kanisa lina haki ya kusimama mbele ya watakatifu na kutatua ile tatizo na wakamtenga. Lakini Paulo anakataza musiendi mbele za watu wasioamini. Sasa huku mitandaoni kuna watu wengi ambao hawaamini, kuna Waislamu, kuna dini nyingi ambao hazimwamini Kristo, kuna watu wengi ambao hawajaokoka. Hili swala likitoka kanisani likienda mitandaoni limeisha kwenda tayari kwa watu wasioamini. Kwa hiyo kama ni kanisa ni lazima lifate utaratibu alioacha na uweka nani? Paulo. Paulo anawaambia, hau hamjui ya kwamba watakatifu watahukumu ulimwengu? Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamstahili kukata hukumu zilizo ndogo? Paulo anasema kwamba hukumu hizi za ndani ya kanisa ni sisi wenyewe watu walioamini, wachungaji, wazee wa kanisa, waamini, watu wenye hekima ndani ya kanisa ndio wanapaswa kutatua hilo tatizo na kulimaliza. Kama ni kutenga, linatengwa hapo. Nitatoa ushauri watatengwaje, wafanyeje watu. Paulo anazidi kuwashutumu wa Korinto na kuwafundisha, hamjui ya kuwa mtawahukumu malaika? Basi si zaidi sana mambo haya ya maisha haya? Paulo anasema kama ninyi mtawahukumu malaika, kwa nini muanze kuchukua mambo yenu kuwapeleka kwa watu wasioamini? Mambo tu madogo ya kuhukumu ndani ya kanisa mnashindwa kuyatendea haki, mnashindwa kuyapeleka kwa utaratibu. Hamjui kwamba kuna mambo makubwa ya kuhukumu malaika? Lakini haya madogo tu ya ninyi, kwa nini mnashindwa mpaka muyapeleka kwa watu wasioamini, kwa watu wasio haki? Paulo anafundisha, anasisitiza jambo la kanisa limalize tatizo, kanisa kwa kanisa, wachungaji kwa wachungaji, wazee kwa wazee, wenyewe bila kupeleka mitandaoni. Basi mkiwa na mahali panapohukumiwa mambo ya maisha haya, mwaweka kuwa waamuzi hao waliohesabiwa kuwa si kitu katika kanisa? Wakati kanisa linapeleka mambo yake hadharani hata kwa watu wasioamini, Paulo analishutumu hilo kanisa, anasemaje? Munawekaje hao watu wasioamini waamuzi mambo ya kanisa? Mulishindwaje kuyahukumu ndani ya kanisa wenyewe? Paulo anasema mstari wa 5, nasema hayo nipate kuwatayarisha. Yaani neno kuwatayarisha, yani anamaanisha nasema hayo ili mpate kuaibika, mumefanya makosa. Ndio kwa maana ninaandika haya ili muaibike kwa hiyo style yenu ya kuwahukumu watu mbele za watu wasioamini. Kwa hiyo Paulo anawaibisha. Kama Paulo angerudi leo, angewaibisha makanisa yote ambayo yanakuwa yanahukumiana mitandaoni, yanakuwa yanatengana mitandaoni. Hapana. Sikiliza swali la Paulo sasa anavyouliza. Anasema hivi kwamba kwenu hakuna hata mtu mmoja mwenye hekima awezaye kukata maneno ya ndugu zake. Unaona? Paulo anauliza hivi, ndani ya kanisa hakuna watu wenye hekima, hakuna mtu mwenye hekima aliyeokoka ambaye anaweza kumaliza hilo tatizo? Na ndio kwa maana tuna wazee, tuna wachungaji, kwamba kukitokea tatizo lolote la uzinzi, la usharati, lazima linapelekwa kwa wazee, lazima linapelekwa kwa wachungaji, maana wazee ni wachungaji. Wanalihukumu hilo tatizo, wanalikata na wanatoa hukumu iliyo haki. Chukua mustasari wa Paulo, bado anazidi kukataa vitu vinavyofanyika humo kanisani vya kuhukumiana visiendi nje kwa watu wasioamini. Sikiliza 6, anasema bali mwashitakiana ndugu kwa ndugu, tena mbele ya wasioamini. Paulo hapa anawakemea makanisa yote, ambayo yanaweza yakawa yanaleta mashtaka, kuyatoa ndani ya kanisa, kuyapeleka mbele ya wasioamini. Turudi kwenye misingi ya Paulo. Hatukatai kuwatenga watu. Chukua barua kama mtu akikosa uzinzi, usharati, akipigana ndani, chukua barua, peleka kwa maaskofu, peleka kwa makanisa yote. Paulo alikuwa anaandika mabarua hapa, anayapeleka Korinto, wa Efeso, anapeleka mabarua. Waambie watu waumini wote, mtu huyo ametengwa, kama ametengwa ya halali. Barua itakwenda kanisa hili, itakwenda Methodist, itakwenda Baptist, itakwenda wapi, kila sehemu itakwenda. Siku hizi kuna simu, zungumuza na wachungaji kwenye simu, kisha upeleke barua. Hayo mambo, huyo mtu atatengwa au watu watatengwa sehemu yote na hawatafanya huduma. Kwani hilo jambo litawashinda watu mpaka wapeleke mitandaoni? Hapana, kwa sababu huku mitandaoni kwa mujibu wa Paulo, kwa sababu kuna watu wasioamini, Paulo anakataa hoja za kanisa za kustakiana ndani ya kanisa, za kutenga watu, kuzipeleka kwa watu wasioamini. Hapana, bali mwashtakiana ndugu kwa ndugu, tena mbele ya wasioamini. Basi imekuwa upungufu kwenu kabisa kwamba mnashitakiana ninyi kwa ninyi, maana si afadhali kudhulumiwa? Paulo anasema imekuwa upungufu wa hilo kanisa, limepungukiwa utukufu, ile tu kushtakiana mbele ya watu wasioamini. Paulo anaona ni upungufu wa kanisa, upungufu wa nidhamu, upungufu wa imani, upungufu wa heshima, upungufu wa utaratibu. Kwa ninatoa shauri na ninajibu hili swali kwa wote walioniuliza. Kanisa lazima lina haki ya kumtenga mtu kama yule mtu ameanguka katika kosa na imebainika ni kweli amefanya lile kosa, lina haki ya kumtenga mtu, lakini kwa utaratibu huu ambao Paulo ameutoa hapa. Huu utaratibu tusiuvunje huu utaratibu kwa sababu ya mitandao, hapana. Ukishajua mitandaoni kuna watu wasioamini, Waislamu, watu ambao hawajamwamini Kristo, lazima uende na utaratibu wa kutenga watu. Peleka barua kila kanisa, peleka barua, mtu huyu tumemtenga. Una haki ya kupeleka barua, maana unafuata utaratibu wa Paulo. Kwa nini? Kwa sababu unahofia vitu hivi visiendi nje, na Paulo alikataa vikienda nje kwa watu wasioamini inakuwa ni kupungukiwa utukufu, inakuwa ni kukosa utaratibu, na ni makosa kanisa kufanya hivyo. Bwana asifiwe sana. Na hapa hatutetei wazinzi, hatutetei watu waliokosea ndani ya kanisa. Hapana. Mtu akikosea ndani ya, kuna aina ya kuua. Kuna kuua kimwili na kuua kiroho pia. Sio kwa sababu mtu amekosea ndani ya kanisa ndo tumpige masasi, tumchome visu akufe. Hapana, kama huwezi ukafanya hivyo, hivyo hivyo na katika kiroho huwezi kumuua mtu kwa sababu amekosa ndani ya kanisa ndo unaanza sasa kumuua kiroho. Hapana. Hata Mungu kwa Kaini, Mungu alisema kwamba wewe nimekulaani. Lakini Kaini akajililia akasema, hapana Bwana, watu wakikutana na mimi wataniua. Mungu akamwekea alama pale kwenye kipaji. Kwa nini alimwekea alama? Hili kwa sababu hata huyu mtu amelaaniwa, usije na ukaingia katika dhambi ya kumuua. Huko ndo kumuua kimwili. Na sisi kama kanisa tunaenda kiroho. Mtu akianguka ndani ya dhambi, tuko na haki ya kumtenga kama wachungaji, kama ameanguka katika dhambi kweli. Lakini hatuna haki ya kumuua huyo mtu kiroho. Kwa ile kupeleka hilo jambo, kulipeleka mbele ya watu wasioamini, ni kumuua huyo mtu kiroho, ni kumshindilia chini asisimame tena. Ama mnafikiri kuua ni kuua tu kimwili? Huu ni ushauri mfupi ambao nimeutoa kwa yeyote ambao ameuliza swali na wale wote ambao wananisikiliza, kwamba kanisa, mimi kama mtumishi wa Mungu nimewekewa neno katika ulimi wangu, nilitoe kama lilivyo, sitapindisha. Mtu akikosea ana haki ya kutengwa kama kweli amebainika amekosea, kama amekosea lalala. Hapana ile kukosea kuoneana. Usije ukamtenga mtu kwa sababu una bifu naye. Usije ukamtenga mtu tu kwa sababu tu unajiona wewe una madaraka, mimi ni mchungaji wake, naanza kumtenga pasipokuwa na haki. Hapana.
Mungu ni Mungu wa haki, anahitaji haki. Usiwaonee watu. Tenga mtu kwa halali. Unaruhusiwa kumtenga mtu, lakini kwa utaratibu upi? Kila kitu kina utaratibu. Utaratibu upi? Huu ambao Paulo ameusema hapa. Paulo ametoa utaratibu wa kuwatenga watu, wa kutatua matatizo ndani ya kanisa. Sasa sisi tunavuka, tunakuwa tuna escape utaratibu wa Paulo, tunaanza kwenda kushtakiana mbele ya watu wasioamini. Yaani Paulo angekuwa hapa leo angewaandikia sijui nije na fimbo makanisa ambayo yanafanya hivyo. Bwana atusaidie sana. Tuko tunatukanisha jina la Mungu. Watu wasioamini wanapoona vitu hivi mitandaoni wanakuwa wanatutukana, wanapata zambi bure kutukana watumishi wa Mungu. Munawaingiza kwenye zambi, wataogopa hata kuokoka, hata kuja kanisani. Mtu anatamani kuokoka, lakini yeye hajui sheria za kutenga, hajaelewa mambo ya kutenga kanisa. Yeye akiona watu wametengwa anaanza hajui hata kanisa inaruhusiwa kumtenga mtu kama amekosea, atashindwa. Bwana atusaidie sana.